إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأكارم، katika utangulizi wa darsa au halqa ya leo, bado tukiwa chini ya anwani ya maneno yake Mola Azza wa Jalla fi alhadith alqudusi alladhi yarwihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an rabbih: ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Tukiwa bado katika mwezi huu wa Shaaban ambao ni mwezi wa mwisho kabla ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika iman wa siha wal afia mpaka kufikia mwezi huo mtukufu wa khairat. Na vile vile tukumbusha kama tulivyokumbusha baadhi ya masiku yaliyopita katika khutba ya siku ya Ijumaa juu ya member ya msikiti huu kuhusu fadhail wa mwezi wa Shaaban na baadhi almuhdathat au baadhi albid'a allati uhdithat fi hadha ash-shahr. Na nataja maneno haya kwa haraka kwa ukumbusho, pamoja na kwamba hayana uhusiano na mada ambayo tulionayo leo siku ya Jumamosi au kila siku ya Jumamosi ya hadithi ya 40. Ni kutokamana na maswali mengi ambayo watu wanauliza kuhusiana na mwezi huu, na hususan kuhusiana na usiku ambao waitwa Lailatun Nisf min Shaaban, usiku wa katikati au usiku wa 15 wa mwezi wa Shaaban. Tulibainisha katika khutba hiyo kwamba siku hii au usiku huu wa Shaaban ni usiku ulio na sharaf na ulio na cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bisanadin sahih. Qala sallallahu alayhi wasallam fima rawahu Ibn Majah fi sunanihi: inna Allaha la yattali'u ala khalqihi fi lailati an-nisfi min Sha'ban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatizama waja wake kwa mtazamo wa rahma, anawaangalia waja wake kwa mtazamo wa maghfira na rahma na ridwan na barakat. Fi lailati an-nisfi min Sha'ban, katika usiku wa katikati wa mwezi wa Sha'ban, siku ya kuamkia siku ya 15 ya mwezi huu wa Sha'ban, ndio huo usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yattali'u ala khalqihi, anawatizama waja wake kwa huruma, akiwapa rehma, akiwateremshia maghfira, akiwateremshia ridwan, akiwateremshia sakina, akiwateremshia albarakat min as-samawati wal ard, neema za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika usiku huo. Kisha Mwenyezi Mungu anawasamehe vile vile waja wake katika usiku huo, isipokuwa watu wawili, yani watu walio na sifa mbili. Sifa ya kwanza, illa limunafiq, katika riwaya mushrik. Mushrik hana msamaha wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika usiku huo. Mushrik Hana msamaha wa Mwenyezi Mungu fi lailati nisf min Sha'ban, wala hana huruma wala rahma wala radhi za Mola Azza wa Jalla. Na aweza kuwa mushrik lakini huku yuwasali, yusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, yatamka neno hili la kalimatu tauhid, lakinahu mushrik. Wama aktharuhum fi alislam, kama anavyosema Mola Azza wa Jalla fi surati Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Wengi hawamwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla isipokuwa imani yao pamoja na shirk. Kwa hivyo ukiwa Muislamu usighurike kwamba wewe ni Muislamu ukadhani uko mbali na shirk. Wakati mwingine waweza kuwa uko ndani ya shirk bila ya kujua. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huku unadhani au unaghurika kwamba swala zako na ibada zako zimekuweka mbali na shirk, lakini laysa bisahih. Wakati mwingine Muislamu yuko ndani ya shirk wa huwa la yash'ur. Idhan yanbaghi laka ayuha almuslim wa yajib alayk an tufattish fi qalbik, ingia ndani ya moyo wako uchunguze kama umesalimika na shirk moja kwa moja, kwa sababu wako Waislamu wengi ambao wanao chembe chembe za shirk, wanao chembe chembe za shirk. Na kama mnavyojua riya vile vile ni shirk. Riya ni shirk asghar, lakini Mtume alayhi salatu wasalam aliita ni shirk, lakini huwa asghar, chini ya ile shirki kubwa ya kumshirikisha Mola Azza wa Jalla inayomtoa Muislamu katika dini yake. Kwa hivyo angalia moyo wako, usighurike na sala, usighurike na hizi ibada unazozifanya, usighurike kwamba wewe jina lako ni Abdullah au Saleh au Ali ukadhani wewe Muislamu wa kutosha huna shirki. La, wako Waislamu wengi wako ndani ya shirki, wengine wanajua, wengine hawajui kwamba wako ndani ya shirki. Huyo ni mtu sampuli ya kwanza ambaye hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu wala radhi zake fi lailati nisf min Sha'ban, katika usiku wa nusu ya Sha'ban. Na mtu sampuli ya pili ni mushahin. Mtu mushahin ni yule aliyebeba shahna katika moyo wake, na shahna maana yake ni bughdha na chuki. Wangapi katika Waislamu wanaoingia katika fungu hili la pili? Chuki, kumchukia Muislamu mwenzako, aweza kuwa ni jamaa yako au si jamaa yako, mtu wako wa nyumbani au si karibu yako. Almuhim ni kwamba unamchukia Muislamu mwenzako kwa sababu ambazo wewe mwenyewe wazijua. Hawa watu sampuli mbili, Mtume alayhi salatu wasalam amesema katika hadithi hii tuliyoitaja, hawapati rahma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika usiku huo, illa limushrikin au mushahin. Hii ni fadhila na utukufu wa usiku huu wa Lailatul Nisf min Sha'ban. Hakuna ibada iliyothubutu katika usiku huo kama tulivyobainisha katika khutba hiyo ya Ijumaa, la salah wala siyam wala dhikr wala wird wala ma'thur thabata fi hadhihi al-laila. Hakuna sala wala hakuna saum iliyothubutu wala hakuna qiraa wala kisomo wala dhikri ya aina yoyote iliyothubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na usiku huu wa Lailatun Nisf min Sha'ban. Zilizoko hadithi zote la tasihu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi zote zilizoko hazisihi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ay anna asanidaha dha'ifatun wahiya, sanad zake zote ni mbovu, hazifai. Bali nyingi katika hadithi hizo ni mawdhu'a. Hadithi mawdhu' huwa alhadith alkadhib almukhtalaq almasnu' almakdhub ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya hadithi hizo au nyingi katika hadithi hizo ni hadithi za urongo, amesingiziwa nazo Mtume alayhi salatu wasalam kwamba alisema ili hali hakusema. Ziko nyingi. Kwa hivyo kulikuwa na simu nyingi, wengine message, wengine wanapelekeana message kwamba usiku huu watu wasoma Yasin 3 au Yasin 7, so qul wallahu ahad 10 au 11 na dhikri nyingine zatoka wapi? Lam yathbut shay'un min dhalik an nabii sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hivyo tukae tukijua ayuha alikhwa kwamba ikiwa tufuata manhaj ya Mtume alayhi salatu wasalam, haikuthubutu kutoka kwa Mtume maneno yoyote kuhusiana na hayo, mbali na hadithi hii tuliyoisoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine yote ni maneno ambayo watu wameyaongeza. Kwa hivyo uwe mwangalifu ayuha al-akh al-karim kwamba sio yote yanayozungumzwa ni maneno ya sawa, na sio yote yanayozungumzwa na watu sawa sawa, iwe katika vyombo vya habari au katika misikiti au katika darasa, ni maneno ambayo ni sahihi, kwa sababu umda katika kuthubutisha maneno yaliyo sahihi na ambayo si sahihi ni yale au ule mpangilio ambao wametuwekea ulama salaf hadhihi al-umma, wametuwekea njia ambayo inabainisha mahajjatun bayda, inabainisha wazi wazi kabisa ma huwa al-haq wa ma huwa al-batil, ma huwa sawab wa ma huwa al-khata. Fama thabata an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa al-haq wa sawab, wa ma lam yathbut, yale ambayo hayakuthubutu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, hatumsingizii Mtume maneno ambayo hakuyasema au mambo ambayo hakuyafanya, si yeye wala si sahaba zake. Kwa hivyo hakuna mtume katika mafundisho ya Mtume wala katika mafundisho ya masahaba kwamba waliadhimisha usiku huu wakautukuza, waliingia msikitini wakakaa pamoja wakasoma sura Yasin au wakasoma qul Allahu ahad 11 au wakaleta uradi aina fulani au walisoma dhikri aina fulani. Hakuna hayo yote, hakuna. Wala haya si maneno yangu, bali ni maneno ya wanazuoni wa elimu ambao wamebobea katika elimu ya hadithi, wamebobea katika elimu ya hadithi mpaka wakafika daraja ambayo wanazuoni wanaita al-hafidh. Katika upeo wa elimu ya hadithi mwanachuoni anaitwa al-hafidh, juu kabisa. Na aliyesema maneno haya ni al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye anajulikana kwa talabatul ilm kwamba ni amirul mu'minin fi al-hadith. Amirul mu'minin fi al-hadith anasema lam yathbut عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء من ذلك, haikuthubutu kabisa katika hadithi yoyote sahihi ibada ya aina yoyote. Haya maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Na yeye Ibn Hajar mwenyewe anasema pia, mimi si wa kwanza kusema maneno haya, msije mkasema amkuja na maneno mageni au maneno mapya. Asema waqad sabaqani ila hadha al-jazm Al-Hafidh Al-Harawi, amenitangulia katika kusema maneno haya kwamba hakuna, ndio inaitwa jazm, hakuna kabisa. Kabla yake amesema Al-Hafidh Al-Harawi. Haya ndio maneno ya wanazuoni wanaotegemewa wakili. Haya yaliyobakia, hizi porojo zilizobakia ni katika lugha ya Kiarabu zinaitwa hura, zinaitwa hura wal hadhayan, ambayo kwa hakika leo kulingana na kwamba elimu ilivyoendelea, watu wamepiga hatua katika mambo ya kielimu, haya mambo ya hura na hadhayan hazifai kuingia katika masikio ya Muislamu. Labda hizo siku za zamani watu wengi walikuwa wanaishi katika ujinga, watu wengi walikuwa wakiishi katika jahilia na ujinga, hawajui, la yumayizuna alhaqa min albatil. Lakini sasa hivi watu wamefunguka macho, watu wanajua mambo ya kielimu, walillahi alhamd, na hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo wanajua haya ni maneno ya elimu, haya ni maneno ya sahih, na hii ni hura na abatil na khurafat ambazo la ma anzala Allahu biha min sultan. Nimependa kutanguliza hii tambihi kuhusiana na mwezi huu iliyothubutu katika mwezi huu wa Shaaban, kama tulivyotaja, huwa anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru min as-siyam fi hadha shahr, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha inda al-Bukhari, Mtume alikuwa akiufunga mwezi huu kwa wingi. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha wa an ummahatil mu'minin kwamba hakuna mtume, hakuna mwezi ambao alikuwa akikithirisha kuufunga zaidi baada ya Ramadhan mwezi huu wa Shaaban, akiufunga mno, ili hiyo ikiwa ni moja katika njia za kujitayarisha Mtume alayhi salatu wasalam na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mpaka wanazuoni wanasema ibada hiyo ilikuwa ni sawa sawa na kusema qablia ya sala. Kwa hivyo vile vile siyam inayo ibada qablia na inayo ibada baadia kama sala. Kwa hivyo qablia yake ni hii siyam ya Shaaban.
Siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Hatujui ni ngapi mahsus, lakini ni siku nyingi. Haikuja kwamba ni siku ya usiku wa nusu ya Shaaban peke yake, lakini Mtume alikuwa akifunga siku nyingi ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo wewe kama unataka kufunga, funga 10, siku 15, siku 20, vile utakavyoweza. Itaingia katikati nisfu min Shaaban, lakini usikusudie nisfu min Shaaban yenyewe kwa sababu ya hadithi hii ya Ibn Majah, utakuwa umezusha katika dini. Waman ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, rawahu al-Bukhari an hadithi Aisha, min hadithi Aisha. Kwa hivyo huo ni uzushi wa muhdathatul umur, na inakuwa hukumu yake qala alayhi salatu wasalam fa huwa rad, ay mardud, unarejeshewa mwenyewe. Hiyo ndio ibada iliyokuja baadia ya mwezi wa Ramadhan ni Shawwal. Tunajua siyam 6 min Shawwal, kufunga siku 6 za Shawwal. Wanazuoni wanasema hiyo ni kama baadia ya mwezi wa Ramadhan, na kablia yake ndio hii siyam ya Shaaban. Unafunga vile unavyoweza, vile ambavyo uwezo wako utakuwezesha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Baada ya huu utangulizi, tunarudi katika mada yetu ya halqa hii ambayo ni maneno haya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hadithi ya Abi Dharr anayepokea kutoka kwa Mtume, ambaye anayepokea maneno haya kutoka kwa Mola wake: ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Tukaelezea na kusherehesha vigawanyo mbalimbali vya dhulma. Baada ya hapo tukaingia katika suwar adh-dhulm, baada ya kutaja adilla nyingi kuhusiana na aya anwa adh-dhulm ambazo tumezieleza katika hilaq zilizopita. Tukasimama katika Jumamosi iliyopita, au tulimaliza mazungumzo yanayohusiana na dhulma ya mume kumfanyia mkewe na dhulma ya mwanamke kumfanyia mumewe. Kuna dhulma zinazopita aina hizi ambazo zinatokea ndani ya jamii za Kiislamu. Kwa hivyo kama ambavyo mwanamke anadhulumiwa ndani ya jamii ya Kiislamu, ndani ya familia ya Kiislamu kwa sura mbalimbali hizo ambazo tumezieleza, kadhalika rajul anadhulumiwa ndani ya mujtama wa Kiislamu. Dhulma inatokana na mkewe, inatokana na watu wake nyumbani na hali kadhalika. Hiyo imekuja baada ya kuzungumzia kuhusu adh-dhulm fil amwal. Kigawanyo kingine katika suwar za dhulma huwa adh-dhulmu fi al-ummal, ni dhulma zinazofanyiwa wafanyikazi. Na hii ndio anwani ya leo. Kwa hivyo baada ya kumaliza adh-dhulm fil usar, dhulma katika jamii za Kiislamu, tunaingia leo katika dhulma fil ummal, kuwa dhulumu wafanyikazi. Al-ummal jam'u amil, wingi wa mfanyikazi, na amil inatokamana na neno amal ambayo ni kazi. Tuanze mwanzo kabisa, na mwanzo pa kuanzia ni suala ambalo muhimu la msingi katika fahamu zetu. Kwa nini watu wanafanya kazi? Kwa nini itokee mpaka wewe ndio ukamfanyie mtu kazi au umlete mtu akufanyie kazi? Aljawab, hii ni kanuni ya maisha. Hiyo ni kanuni ya maisha aliyoipanga Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika ulimwengu huu. Ukitaka kuipata kanuni hiyo ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibainisha waziwazi katika sura Az-Zukhruf. Anasema Mola Azza wa Jalla, waqalu laula nuzila hadha al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn 'azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Kanuni kubwa ya kimaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibainisha ndani ya aya hii. Wale kufaru Makkah wali protest, walipinga, wanatoa argument ya kupinga amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kupinga mipangilio ya Mola Azza wa Jalla kwamba kwa nini Qur'ani hii ameteremshiwa Muhammad. Man Muhammad? Insan la yu'raf, insan laysa fihi quwwa, Insan laysa fihi sulta, hana cheo, hana nguvu, hana mali, dhaifu. Sasa ilikuwa wao wataka vipi kufaru Makkah? Wanasema laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, Qur'ani hii ingeteremshiwa mtu ambaye ni mtukufu mkubwa katika mji wa Makkah. Wanakusudia kwamba lau ingetokea hivyo ndio sisi tungeamini. Labda ingeteremshiwa Abu Jahal, labda ingeteremshiwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, labda ingeteremshiwa Walid ibn Mughira na wengineo hao min sanadidi Quraish, watu waliokuwa na sulta, waliokuwa na nguvu, akisimama akizungumza neno lake linasikizwa. Watu sampuli hiyo wanasema ala rajulin min alqaryatayn adhim, argument, wana protest mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaipinga. Mwenyezi Mungu anawauliza istifham linafi wa inkar, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wao ndio wanaogawanya rahma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mpaka waseme Qur'ani hii ilikuwa imteremkie fulani au imteremkie fulani. Istifham lilinkar, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wao ndio wanaogawanya rahma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kusema Qur'ani hii na wahi umteremkie nani? Majibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu anajibu swala hili bil isharati lil adna ala al a'la. Anatoa mfano wa mambo ya kidunia kwamba mambo ya kidunia wao hawawezi kuyagawanya. Seuze mambo ya wahi, seuze mambo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wataweza wapi kuyagawanya? Ikiwa mambo ya kidunia hawawezi kuyagawanya, sisi ndio tulioyagawanya. Mwenyezi Mungu anasema nahnu lit'adhim, kwamba mimi ndiye niliyegawanya mambo haya ya kidunia. Qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Anasema Ibn Kathir, fil amwal wa fi al-uqul wa fi al-fuhum wa fi jami'i shu'uni hayatihim. Kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyegawanya. Ukamwona huyu ana akili nyingi kumshinda yule, hayo ni mapangilio ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyegawanya. Yule ana mali kumshinda huyu, ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndivyo alivyopanga kwa hikma anayojua yeye, wewe huijui. Na lau ungejua ile hikma, labda ungesema subhanallah, hikma adhima, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hivyo usije ukamlaumu Mwenyezi Mungu ukatoa maneno haya wanaoyasema Makuraish. Walisema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, wewe ukasema maneno yanayofanana na hayo, mbona Mwenyezi Mungu mimi hakuniteremshia mali kama fulani? Unapinga mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyoyapanga kulingana na vile anavyojua yeye, elimu yake Azza wa Jalla, ambayo wewe huwezi kuipata. Anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, maisha yao katika dunia hii sisi ndiyo tuliyoyagawanya. Huyu ana mali kiasi fulani, yule atapata mali kiasi fulani. Wewe utakwenda mbio zako zote utakazokwenda, lakini mali ambayo aliyokupangia Mwenyezi Mungu ni hii, huwezi kupita hapo. Mungu ashapanga. Akili ulionayo, fahamu ulionayo ndio hiyo. Simchukue mtoto wako ukampiga mpaka karibu kumua, lazima atokee namba 1. Hatokei namba 1. Piga mpaka ummalize. Fahamu alionayo ndio hiyo. Asoma, afanye bidii, ajitahidi, lakini akwambia babangu, hapa mimi nilipo ndio uwezo wangu. Sasa wewe unataka kunifikisha mimi namba 1, sina akili ya kufika namba 1. Hakumpa Mwenyezi Mungu akili hiyo. Fuhum wal uqul kama anavyosema Ibn Kathir, vile vile ni katika mambo aliyogawanya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na hifdhi na nini na kila kitu. Kisha anasema Azza Mola Subhanahu wa Ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat.
Tukawatofautisha katika daraja. Huyu akawa yuko juu, mwingine yuko chini. Huyu yuko katikati, huyu yuko juu, yule yuko pale, huyu yuko hapa. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Muhammad ibn At-Tahir Al-Ashur katika tafsiri yake At-Tanwir, At-Tahrir wa At-Tanwir, yaqul Mwenyezi Mungu akawafanya wengine aghnia na wengine fuqara. Darajat, naam, darajat. Kuna daraja al-aghnia na daraja ya fuqara. Aghnia wako juu, fuqara wako chini. Daraja ya al-hakim wal-mahkum, ar-rais wal-mar'us, wa hakadha. Zote hizi ni darajat Mwenyezi Mungu amepanga. Pale alipokujalia Mwenyezi Mungu ndipo alipopanga. Kwa hivyo usiprotest, usipingane na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika mipango yake ambayo amekwisha kuyapanga. Utapata tabu, utapoteza wakati wako katika maisha haya, unakimbilia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakukupangia katika maisha haya. Utapata tabu. Ndio maana anasema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Mal hikma? Mwenyezi Mungu anabainisha hikma hiyo ya kuwafadhilisha watu katika darajat. Qal liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili watu wapate kuwatumia watu wengine, watu wapate kutumiana, kila mmoja amuhitajia mwingine na huyu amuhitajia mwingine. Kwa hivyo kullun fi ihtiyajin ila ghairi, kila mmoja anamhitajia mwenzake. Wewe pamoja na mali yako yote ulionayo, lakini kuna mtu wamhitajia ambaye ni fakiri. Kwa nini wamhitajia? Akufanyie kazi fulani. Wewe pamoja na mali yako huwezi kuifanya, pamoja na nguvu ulizonazo huwezi kuifanya, pamoja na sulta, pamoja na quwa, pamoja na hukumu, pamoja na nufudh na sultan na kila kitu ulichonacho, kuna mambo mengi huwezi kuyafanya wewe mwenyewe. Wahitajia fulani, huyu akufanyie hii na huyu akufanyie hii. Hiyo ndio inaitwa taskhir. Mwenyezi Mungu ameifanya katika ulimwengu huu kanun ya kimaisha. Ndio kutokamana na kanuni hiyo ya kimaisha kukatokea kitu ambacho wanazuoni wa uchumi au economics wakakiita kazi, ambayo ni job au employment. Ndio wewe ukaenda ukatafuta kazi. Watafuta kazi kwa sababu wewe wahitajia pato, na yule atakaye kuandika kazi ahitajia kazi yako. Ndio hii kanuni inayoendelea katika maisha haya kwa hikma hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiumba. Kwa hivyo majibu ya suala la Makuraish mshalipata, kwamba ikiwa nyinyi Makuraish hamuna uwezo wa kuyagawanya mambo ya kilimwengu juu ya wanadamu, mutaweza vipi kugawanya mambo ya wahi? Hii jawab yaitwa aljawab bil ishara, majibu ya ishara. Hamkuweza kugawanya mambo ya kilimwengu, sisi ndio tunagawanya. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, famin babi aula an nuqassima umur alwahi. Ni aula zaidi kwetu sisi kuyagawanya mambo ya wahi. Ikiwa mambo ya dunia tunagawanya sisi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake. Kutokana na kanuni hii, ayuha alikhwa kiram, ndio tukapata hili jambo ambalo laitwa al-amal au kazi, na ndio maana kukatokana kukapatikaniwa watu sampuli mbili. Mtu wa kwanza anaitwa al-amil, ambaye ni mfanyikazi, na wa pili anaitwa sahibul amal au rabbul amal, yule mwenye ile kazi. Hawa watu wawili wakatokamana na hii kanuni ya kimaisha ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyoitaja katika sura Zukhruf. Na kwa sababu kanuni hii ya kazi inatokana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ikawa hakuna budi Mola Subhanahu wa Ta'ala vile vile kuwabainishia Waislamu kanuni nyingine ndani ya maisha yao ambayo itakayomfunga huyo mwenye kazi na itakayomfunga yule anayefanya kazi. Yarbut sahibu al-amal ma'a al-amil min haythu al-huquq wal-wajibat.
Kutokamana na haki ambazo wanazostahili na kutokamana na wajibat ambazo kila mmoja afaa amfanyie mwenziwe. Haya yote akatokamana na ile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukifika nyumbani nenda kafanya homework. Homework ambayo utaifanya, nenda katasawar kwamba lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu angeliwafanya wana Adam wote katika daraja moja ya aghnia, watu wote matajiri katika ulimwengu huu. Hii warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, hakuna, wote daraja moja, kila wahid ghani. Ingetokea nini katika ulimwengu huu? Ha? Ingetokea nini katika ulimwengu huu? Hebu tasawwar. Tasawwar kwamba kullu ahad, kullu insan fi hadha al-kawn ghaniyun la yahtaj ila shay. Ghani, tajiri, kila mtu ana mapesa mingi nyumbani kwake. Hakuna mtu fakiri katika ulimwengu huu leo. Kungetokea nini? Mal jawab? Au kwa mjakaa kufikiria swala hili? Naam ya Sheikh. Ha? Fasad. Vipi fasad? Naam, ahsante. Yani kwa lugha nyingine, lakhtalla mizanul alam. Mizani ya ulimwengu ingeharibika. Sasa hivi ulimwengu uko katika mizani. Lugha ya kiuchumi, katika wale vijana wetu wanaosoma economics wanatumia neno ambalo laitwa equilibrium, ambayo ni balance. Ulimwengu uko katika equilibrium, katika mizani sasa hivi, kwa sababu ya hikma hii ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Ulimwengu katika mizani. Kwa hivyo ile kwamba huyu amuhitajia yule ndiyo ikasababisha mizani katika ulimwengu huu. Na ndio maana kama anavyosema al-akh, watu wakafanya kazi, barabara zinatengezwa, majumba yanajengwa, watu wanafanya kazi, kwa sababu lau kama kila mtu angelikuwa na pesa, ingekuwa hakuna mtu yuko tayari kusomesha. Hakuna walimu, hakuna madaktari, hakuna wajenzi, hakuna watengezaji, hakuna mafundi. Wewe na pesa zako ungeishi vipi? Ungeishi namna gani na pesa zako? Ilikuwa haiwezekani. Kwa hivyo ni hikma kubwa kabisa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama anavyobainisha katika aya hii. Kwa hivyo kukapatikaniwa hawa watu wawili, al-amil wa sahibu al-amal, kutokamana na hii kanun ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Uislamu, dini yetu hii, ikabainisha mfumo ambao unamlekeza huyo amil wa sahibu al-amal wanapofanya kazi zao kuambatana na mfumo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, al-manhaj ar-rabbani alladhi rasamahu hadha ad-din min khilali ta'alim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tunaondoka hapa twende moja kwa moja miaka mingi iliyopita, turudi katika historia, tusome kisa ambacho ni mashuhuri. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekisajili katika Qur'ani tukufu, Suratul Qasas. Anasema Mola Azza wa Jalla akitusimulia kisa cha Musa alayhi salam, yuko katika safari yake, anatoka mji wa Masr anakwenda Madian. Walamma warada maa Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atani tadhudan qala ma khatbukuma wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudan qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhill faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما قص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Qalat ihdahuma ya abat istajir inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni in shaa Allahu min as-salihin. Qala dhalika bayni wa baynak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Falamma qada Musa al-ajal. Habari imekwisha. Angalia mfumo wa kazi, angalia mipangilio na manhaj ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inayomfunga al-amil ma'a rabbil amal katika taalim za Kiislamu, ili upate kujua kwamba Uislamu huu na dini yetu hii halikuacha dogo wala kubwa. Kwa hivyo ole wako usije ukaghurika na maneno ya urongo, usije ukaghurika na maneno ya ulaghai ya watu ambao wanaodai kwamba wanapigania haki za wafanyikazi. Hawakuja na geni. Wewe ukaghurika ukasema lo, hawa watu wamesimama sawa sawa, hawa ndio watu wa sawa sawa kabisa, bora kuliko Waislamu. La, unapotea njia na unaweza kuingia katika ukafiri, kwa sababu Uislamu umepanga nidham al-amal fi al-Islam katika manhaj ambayo hakuna manhaj nyingine itakayokuwa tukufu kuliko manhaj hiyo, hakuna. Kwa hivyo watu wanaopiga kelele leo human rights, employment rights, ni maneno ya ziada au ni maneno ya al-haq iltabasa ma'a al-batil au kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Ema ni maneno ya haki yamechanganyika na batil ndani yake. Kwa mfano wanasema maneno hayo ili wapate kumtoa huyu mwanamke katika nyumba yake alipokaa kule ndani akastirika, wakaja wakasema employment right ili yule mwanamke wampate. Au kalimatu haqqin urida biha albatil, au ni maneno ya haki yaliyo kwa nje. Kwa nje ukiyaona ukiyasikia ni maneno ya haki, lakini maneno yaliyoko ndani ni maneno ya batil. Usighurike. Na wako Waislamu wetu wengi wanaosema maneno haya leo kwamba lo, wale wazungu bwana wako mbali katika mambo haya ya kazi, na ukifanya kazi na mzungu huna tabu kabisa kufanya kazi na mzungu. Ukifanya kazi na kafiri, kwa lugha nyingine, ukifanya kazi na kafiri akuangalia vizuri kabisa, lakini ukifanya kazi kwa Muislamu mambo yako sawa sawa. Chunga hayo maneno unayozungumza. Unazungumza maneno mazito, kwa sababu mfumo ulio mtukufu wa kazi, mfumo uliokamilika na mfumo ambao hakuna mfumo ulio bora kuliko mfumo huo ni mfumo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, juu ya kazi na juu ya mfanyikazi na juu ya mwenye kazi. Hakuna mfumo wa kikafiri wala mfumo wa mzungu wala fulani. La, sighurika na maneno haya ya batil. Kama kuna makosa yanayofanyika, makosa yako juu ya Muislamu, sio Uislamu wetu. Uislamu wetu umekamilika complete. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo ingia kwa Waislamu, nenda katafute ila zao ziko wapi. Waislamu ndio wanaodhulumiana, lakini sio mfumo wa Kiislamu abadan. Kamil, muhkam, mutqan fi ghayati al-itqan, itqan ya hali ya juu. Hiki kisa cha Musa peke yake alayhi salam kinawatosheleza, kinawatosheleza kabisa. Soma kwa makini mwanzo mpaka mwisho, kwa tangu kule mwanzo. Hatutaki kueleza kisa chote kwa sababu ya wakati. Ikaenda vipi, ikaenda vipi? Anafika Musa alayhi salam katika mji wa Madian, anakuta watu wanateka maji na kuna watoto wa kike wamesimama kando mbali kabisa, tadhudan, wamejitenga mbali na heshima yao, wamesimama, hawakutangamana na hawa waume walioko hapo.
Katika kisima cha maji. Musa akashangaa na ile mandhar aliyoiona, kenda akawafuata na yeye na adabu na heshima. Ma khatbukuma, mbona nyinyi mko hapa, kuna shida gani? La nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Sentensi moja peke yake majibu yao, sentensi moja. Hatuwezi kuteka maji pamoja na waume hatta yusdira ar-ri'a, mpaka waondoke wamalize. Na sababu ya sisi kuja hapa, hatukuja kwa mapenzi yetu, tumekuja kwa sababu tuna udhuru, na udhuru wenyewe ni kwamba abuna shaykhun kabir. Nini maana yake? Waliosoma usul fiqh, kuna kitu kinaitwa mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa ni kwamba lau baba yao hapa angekuwa ni mtu si shaykhun kabir, mtu ana nguvu zake, nini maana yake? Wasingetoka. Kwa hivyo wametoka na udhuru kubwa sana, na hili walilotokea ni jambo la wajibu. Huwezi kuishi bila maji. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, huwezi kuishi bila maji. Kwa hivyo ni jambo la wajibu limewatoa, ukaja wakateka maji, na huwezi kuteka maji pahali ambapo kuna wanaume, wakangoja waume wamalize, wende wateke maji ndio warudi. Kazi yao hiyo ya kila siku. Mpaka hapo mshapata mfumo wa mwanamke kufanya kazi, au hamjapata? Mshapata. Kwa hivyo mkeo akikwambia mimi nataka kwenda kufanya kazi, mwambie soma suratul Qasas. Wawajada min dunihim imra'atani tadhudan, wako mbali na waume, ndio kazi hiyo, mbali na wanaume. Hawakukaa meza kwa meza, kiti kwa kiti, la, kama wanavyokaa wanawake wetu leo wa Kiislamu. Ni ukweli ambao hatupendi kuusikia. Watu wengi wanakereka kabisa, huyu naye saa zote. Hapana, mambo maneno ya ukweli. Mkiona raha tukiudhika, lakini ni mujtama wetu wa Kiislamu, tunaishi ndani yake. Kwa hivyo lazima tuufanyie tashkhis, diagnosis, tujue maradhi yako wapi na tujue dawa ya Mtume alayhi salatu wasalam aliyoiteremsha iko wapi. Au sivyo tunavyofanya leo katika mujtama wetu? Naam, wanaofanya ndani ya mujtama huo ni kina nani? Watoto wetu, watoto wetu, wake zetu, dada zetu, mama zetu, banati zetu. Atoka tena mbele yako, simama mbele ya kioo, jipaka ma lipstick na mapoda, tafikiri enda harusini, kumbe enda kazini. Alfajiri hiyo saa 1 wewe umelala. Uendape mke wangu? Nenda kazini. Haya mapoda hayo na malipstick huwezi kumuuliza wampakia nani, nenda ampakia boss au yule anayefanya naye kazi pale. Pake mapoda na malipstick hapo, enda zake kazini, akae pale, acheke na huyu, azungumze na huyu, wako kama ambaye amekaa na mume wake kabisa nyumbani, wanwe chai pamoja na biskuti hapo saa 4, wenyewe waenjoy kabisa. Wewe uko nyumbani kule, the youth, mkeo hapa anachezewa kazini, aje mwingine amuoneshe, ngoja kuna kitu ndani ya kompyuta hapa nitaka nikuoneshe. Mpaka hapa kichwa chake akilete baina yake na yule anayekuja kumfundisha kompyuta sentimita 2. Akifanya hivi kimakosa ashamgusa, aweza kufanya hivi, sorry sorry sorry, excuse me, kumbe afanya kusudi. Dayatha, udayuth umeenea katika mujtama wa Kiislamu. Na kanun ya kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani fi surat al-Qasas, huna pa kukimbia. Tadhudan, qala ma khatbukuma, qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Sisi tumetoka kwa sababu tuna udhuru, abuna shaykhun kabir. Wewe mkeo ametoka amefanya amekwenda kazini, ma udhruha? Bintuk kharajat ta'mal, ma udhruha? Ana udhuru. Ametaja udhur, abuna shaykhun kabir, udhur sarih. Lau baba yetu angekuwa na uwezo, hasha wa kalla, Hasha wa kalla waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula. Usingetuona hapa ya Musa, ungekuwa nyumbani tumekaa tumejihifadhi na heshima zetu, lakini kilichotoa ni wajib, umetoka udhuru tunao. Takhruj almar'a wa takhruj albint wa takhruj alukht wa takhruj alum, wala kufanya kazi. Ma udhruhun? Anajibu swala hili anta ayuha arrajul fi albayt, wewe ndio unajibu swala hili mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao walitoka, udhuru wao ulikuwa nini? Hawa wanawake wawili walitoka, udhuru wao abuhuma shaykhun kabir. Haya, na wewe binti yako alitoka, nini udhuru wake? Na mkeo alitoka, nini ilikuwa udhuru wake? Na dadako alitoka, nini ilikuwa udhuru wake? Ulizungumza naye au ulinyamaza kimya? Masuala mazito. Kwa hivyo tusije tukasema hakuna mambo haya katika Uislamu. Ole wako unausingizia Uislamu urongo. Al-yawma akmaltu lakum ish dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Din kamil mutqan muhkam inda Allah azza wa jalla, min Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hiyo ni hiyo upande wa wanawake, si siku yake leo kwa hakika. Kuhusu hizo shurut na kanun na dhawabit za mwanamke kufanya kazi tumeitaja kwa sababu imekuja hapa katika kisa cha Musa alayhi salam. Tuendelee mbele tunapopataka sisi. Anatupangilia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kutubainishia min khilali hadhihi alqissa alazima manhaj ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuhusiana na mpangilio wa kikazi. Lengo na madhumuni ni kwamba kazi hii ambayo inafanyika kama dharura katika ulimwengu huu na kazi inayofanyika kwa lengo la kusimamisha mizani ya kilimwengu lazima iende kuambatana na vile alivyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu bila ya hivyo tunarudi katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, fala tadhalamu, msidhulumiane. Bila ya kushikamana na manhaj hiyo ya Rabbani, Waislamu au wanadamu wanaingia katika dhulma, shau am abau, wakikubali wakikataa watadhulumiana. Ukijiweka mbali na manhaj ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza katika manhaj hii, hatuyataji yote, lakini ni kwa tunayataja kwa lengo ya kutoa isharat na risala muhimu inayoambatana na hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Jambo la kwanza, yule sahibu Madian kama wanavyomuita wanazuoni na kama inavyojulikana kimakosa katika fahamu za wanafunzi wengi kwamba huyu alikuwa ni Shuaib, lakini lam yathbut katika hadith sahih kwamba huyu alikuwa ni Shuaib. Kwa hivyo tamko zuri la kulitumia la kielimu hapa, huyu anaitwa sahibu Madian, sio Shuaib kama wanavyodhania wanafunzi wengi wa skuli au madaris vile vile au watu wengi tangu zamani kwamba huyu alikuwa ni Shuaib. Kwa hivyo anaitwa sahibu Madian. Alimwambia Musa alayhi salam, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 fa min indik. Kuanzia mwanzo wa hii aya mpaka hapa tulipofika, katika lugha ya ufanyikazi ambayo ufanyikazi leo ina elimu yake, inaitwa almawarid albashariyya, human resource. Katika lugha hiyo ya ufanyikazi inaitwaje mambo haya? Aya hii utaitaje? Utaweka katika kifungu gani katika elimu ya human resource, elimu ya ufanyikazi? Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Nidhamu ya kwanza katika kazi. Wewe ukaenda kazini unaambiwa nini siku ya kwanza? Umeandika kazi kwa kubaliwa, umetumana ombi lako kwa katika kazi kwa kubaliwa. Ukifika pale kazini unaambiwaje? Naam. Inaitwaje? Naam, eh? Rules and regulations au terms and conditions. Unapawa zile terms Na zile conditions, mawafikiano baina ya mwenye kazi na yule anayeajiriwa. Ndio haya iliyokuja katika kanuni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na nidhamu na mpangilio wake wa kikazi. Anasema sahibu Madyan, amwambia Musa, mtume wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatain. Hiyo ndio ujra, hiyo ndio salary, hiyo ndio payment yako, ndio zawadi yako ya kazi, kwamba nitakuoza mmoja wapo wa banati zangu hawa wawili, ala hayo malipo utayapata kwa kazi. Kwa hivyo inakuja condition sasa, rules. Condition ya kazi nini? Tajurani thamaniya hijaj, unifanyie kazi miaka 8. Hijaj yani sanawati, jamu hijja, wal hijja hiya sana. Unifanyie kazi miaka mingapi? 8. Fa in atmamta 10, ukikamilisha miaka 10, fa min indik, itakuwa ni ziada nzuri kutoka kwako. Lakini ma uridu an ashqa alaik, sitaki kukufanyia uzito. Allahu akbar. Nidhamu iliyoje ya kikazi, tafahum na alaka na nidhamu ya utukufu aina gani baina ya sahibu al-amal wa al-amil. Anamwambia nifanyie kazi miaka 8, malipo yako ni hayo niliyokuambia, na ukiniongezea miaka 2 ya ziada nitakushukuru. Mimi ni mtu mzima, kwa hivyo ukiniongezea tena miaka 2 itakuwa ni ziada nzuri kutoka kwako, lakini ma uridu an ashuqa alayk, sitaki kukufanyia uzito. Hiyo miaka 2 ukitaka kuiondoa iondoe, sitaki kukufanyia uzito. Kisha anamuongezea, anamwambia satajiduni insha Allahu minas salihin. Hajifanyii taskia, la, anabainisha kupitia kwa mashiati Allahi azza wa jalla kwamba utaniona mimi ni miongoni mwa watu wema kwa kuwafanyia kazi. Sifa ya Rabbul Amal ni salah, mwema, sio dhalim, sio mtu mwovu, sio mtu anayepunja haki za wafanyikazi wake, si mtu anayewapiga wafanyikazi wake, wala si mtu anayewatukana matusi machafu machafu wafanyikazi wake aliowaajiri kwa sababu ni maskini na yeye ana pesa. Kwa hivyo anatumia zile pesa zake, anatumia ule mshahara wake anaoutoa kumpa yule maskini asiyejiweza, anayetegemea zile elfu zake 7 mwisho wa mwezi, amtukane matusi mpaka kumtukana mamake. Aina salah? Hii ni salah ama ni ufisadi? Huu ni ufisadi kubwa katika kazi, dhulma kubwa katika kazi unamfanyia yule mwajiriwa, kwa sababu maskini ni dhaifu. Sasa wewe unatumia zile nguvu zako kwamba wewe ndiye Rabbul Amal, wewe ndiye uliye na madaraka na mamlaka ya mshahara. Hana uwezo hata wa kukujibu. Akikujibu neno moja unamfuta kazi. Tena unamwambia ukinijibu nakufuta kazi. Kwa hivyo ni afanye kazi pamoja na zile dhulma unazomfanyia, tena na matusi juu yake, kumtukana. Iko wapi hii? Na haya maneno anayotuambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla baina ya Musa na sahibu Madyan. Kwa wapi? Shatana baina samai wal ardh, umbali wa mbingu na ardhi. Halafu leo aje mtu aseme afadhali ukafanye kazi kwa kafiri. Chunga maneno yako unayozungumza. Aibu haiko katika dini ya Kiislamu. Aibu iko katika Waislamu wenyewe ambao hawajakuwa Waislamu bado wa kisawasawa. Ndio shida. Kwa sababu lao wangekuwa Waislamu wa kisawasawa, wamesimama katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, haya yasingetokea. Leo ingekuwa afadhali ukafanya kazi kwa Muislamu kuliko kufanya kazi kwa kafiri. Lakini imegeuka haya kwa sababu ya kwamba Waislamu wenyewe wako mbali na taalim za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satajiduni insha Allahu Mina salihin, utaonikuta katika watu wema. Sifa hiyo kubwa ya Rabbul Amal, awe min ahli salah, katika watu wema. Wangapi katika watu wenye kazi? Wengi wako, wachache walillahi alhamd, walio na makampuni, walio na makazi yao, lakini ni watu walio katika salah kama ilivyokuja katika aya hii. Hawa wanaostahili dua waombewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadumishe katika hiyo salah na wadumishe katika huo wema wanaofanya kuwafanyia wafanyikazi wao, kwa sababu ni wachache, wengi hawana wema wala hawana salah. Mpaka yule anayefanya kazi yuenda kwa sababu hana budi, hana budi. Ajua nikikaa nyumbani siwezi kupata riziki, na mke na watoto na kodi ya kutoka kulipwa, watoto wanataka kusoma, chakula nitoe wapi? Kwa hivyo sina budi kwenda kupokea matusi kila siku, sina budi kila siku kwenda hata kupigwa, wanapigwa wafanyikazi wengine. Na hili tatizo sio la hapa peke yake, wala sio la sehemu fulani au sehemu fulani. Hii ni qadhiya alamia, ni tatizo la ulimwengu mzima, mpaka katika nchi mbalimbali mnazozijua nyinyi, watu wanakwenda kufanya kazi na dhulma wanafanyiwa nchi mbalimbali, dhulma sampuli mbalimbali tofauti tofauti, kila mmoja anamshinda mwenzake katika aina hizo za dhulma. Musa alayhi salam anamjibu sahibu Madian, amepewa terms na conditions, amepewa ijab, imebakia nini ili nguzo ya aqd ikamilike? Aqd ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza inaitwa ijab na nguzo ya pili inaitwa qabul. Aqd ya aina yote lazima kupatikaniwe ijab na kupatikaniwe qabul. Aqd nikah vile vile kuna ijab, kuna na qabul. Kwa hivyo ijab imetoka kutoka kwa sahibu Madian, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn al-aya. Sasa tunasubiri al-qabul min man? Min Musa alayhi salam. Musa alayhi wa ala nabiyyina afdal salatu wassalam yaqul dhalika baini wa bainak, tumekubaliana baina yangu na baina yako. Tumeingia katika aqd, tumeingia katika ufahamu wa kufanyiana kazi, tumeingia katika hii obligation, iltizam, kwamba wewe utafanya hivyo na mimi nitafanya hivi, taradhi, wameridhiana, dhalika baini wa bainak. Kuhusu muda, Musa anamjibu, anamwambia ayyamal ajalaini qadait, yoyote katika hiyo mida mbili uliyoitaja, muda wa miaka 8 au muda wa miaka 10, mmoja wapo katika hizo nikikufanyia, fala udwana alai, sina ubaya. Nikikufanyia miaka 8 ni sawa, na nikikufanyia miaka 10 vile vile ni sawa. Halafu tazama namna gani Musa alayhi salam anamaliza hiyo iltizam na anaifunga hiyo contract na hiyo aqd. Madha yaqul Musa alayhi salam? Anatoa maneno mazito, anasema wallahu wa Allahu. Piga pause kidogo katika akili yako, rudi nyuma, jiulize man huwa Allah anayemtaja Musa alayhi salam hapa. Wallahu ala ma naqulu, ala ma naqulu wakil. Huo ufahamu wetu tuliokubaliana, hii contract ambayo tumeifanya sasa hivi mimi na wewe tukakubaliana, Allah azza wa jalla ndiye wakili wetu, ndiye anayebeba dhamana ya maneno haya tuliyozungumza. Allahu akbar. Kuonesha kwamba dhamana ya aina yoyote inayotokea baina ya wanadamu wawili, ufahamu wa aina yoyote unaotokea baina ya wanadamu wawili, hakuna wakili mwingine anayestahiki kuibeba dhamana hiyo juu ya hao wawili kuliko Allahu azza wa jalla. Hakuna association, hakuna organization, hakuna koti, hakuna lawyer yoyote anayeweza kuibeba hiyo dhamana kumshinda Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na ndio maana Musa alayhi salam akamwambia wallahu ala ma naqulu wakil. Kwa hivyo tutawakkal, yeye ndiye tunayemtegemea na yeye ndiye anayebeba hii dhamana ya tafahum na hii taaqud baina yetu. Lao wafanyikazi leo na wale wenye kazi wangelikuwa wanatambua ya kwamba yule mwajiriwa anayekuja kumfanyia kazi pale, Allahu ala ma naqulu wakil, ungeliweza kumdhulumu shilingi moja, shilingi moja peke yake, wallahi uweze kumdhulumu, madamu umefahamu kwamba Allah ala ma naqulu wakil. Yeye hana haja kukwambia Allahu ala ma naqulu wakil, kama alivyosema Musa alayhi salam. Lakini ile taaqud na ile tafahum inayotokea baina yenu, Mola azza wa jalla ni mtu wa tatu, yuko pale. Ma yakunu min najwa thalathatin illa wa huwa rabi'uhum, yuko pale anawasikiza. Anaenda ukamdhulumu, uangalie malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla ni malipo. Naam, ayuha alikhwa, tukiendelea na upande huu wa dhulma fi al-amal baina al-amil wa rabb al-amal, kunatokea ndani yake suwar mukhtalifa wa alwan mutabayina min alwan adh-dhulm. Na hii kama tulivyotaja, moja katika sababu yake kubwa ni kwa sababu ya kwamba watu wengi na Waislamu wengi hawajali mafundisho ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Haya maneno aliyoyataja Musa na hii tafahum na taaqud iliyotokea baina ya Musa alayhi salam na sahibu Madian ni mfumo kamili katika nidhamu ya amal ndani ya Uislamu. Ukikaa chini ukisoma, ukielewa, ukifahamu, utakuja au utaweza kutoa katika kisa hicho mafundisho mbalimbali yanayofungamana na ile alaka iliyoko baina ya Rabbul Amal wa baina al-amil, huquq zilizoko baina yao, wajibat zilizoko baina yao. Sasa hizi huquq wal wajibat zikiondoka, watu ikiwa hawakuzijali, ndiyo inasababisha na kupelekea watu kudhulumiana ndani ya amali. Na moja katika suwar dhulm, moja katika aina na sampuli ya dhulma inayofanyika ndani ya dairatul amal ni adamu istifa haqi al-amil. Adamu istifa haqi al-amil ni kutomlipa yule anayefanya kazi haki zake. Na hii ni moja katika suwar, moja katika sura min suwar adh-dhulm almuntashira fi sahati al-amal, katika sura za dhulma iliyoenea kwa wingi katika upande wa kazi, na inatokea katika kazi mbalimbali na sehemu mbalimbali za ulimwengu huu. Kuna mtu anamfanyia kazi mwenzake, akimaliza kumfanyia kazi amtafutie sababu moja au nyingine ili asimlipe malipo yake, amtafutie udhuru wa aina yoyote, amuondoe njiani, mwambie njoo kesho, Njoo mwezi ujao, njoo mwakani, mpaka mpotezee haki yake na kazi ashamfanyia, kama ni kazi ya ufundi au kazi ya ujenzi au kazi ya kuajiriwa ya aina yoyote. Na wale watu wa mishahara vile vile nadhulumiwa mishahara yao, asainishe karatasi kwamba amepokea mshahara ili hali ya kupokea mshahara, au asikizane naye katika ijab wal qabul wakati wa taaqud, amwambie mshahara wako shilingi 1000, ikifika mwisho wa mwezi amkatia, ampa shilingi 700 au 600. Mbona ikuwa hivi? Mwambia biashara imekwenda chini, ili hali wao wamesikizana juu ya mambo mengine. Hii ni katika suwar za dhulma zilizoenea sana katika wafanyikazi. Inatokamana na rabbul amal kumfanyia al-amil, yule mfanyikazi. Rabbul amal anafanya hivyo kwa sababu ajua huyu ni dhaifu, maskini, hana wa kumtetea, hana pa kwenda. Hata wale ndugu zetu wanaokwenda kule nje kufanya kazi pia wanafanyiwa dhulma tofauti tofauti za aina mbalimbali, wanafanyiwa na watu wenzao na Waislamu wenzao vile vile. Asikizane naye kutoka hapa, amwambie mshahara wako ni kadhaa, akifika kule aona mambo mengine, ambiwa kazi hii ukitaka fanya, utaki rudi, nenda zako, wazi wazi kabisa bila ya kuogopa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhalamu, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema haramtuhu ala nafsi, ay mana'tu nafsi min an adhlima ahadan, nimeizuia, sio nimeiharamisha. Mwenyezi Mungu hajiharamishi kitu. Al-tahlil wa tahrim hajifanyii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe. Wanazuoni hapa wa shurah al-hadith wanasema ay mana'tu nafsi, nimeizuia nafsi yangu na kutomdhulumu mwanadamu. Si ati kwamba siwezi. Mwenyezi Mungu aweza kudhulumu mwanadamu na hakuna anayeweza kumpinga Mwenyezi Mungu katika dhuluma yake. Mwenyezi Mungu akikudhulumu wewe utakwenda wapi? Ali, Umar, fulani akikudhulumu unakwenda unampeleka kotini. Mwenyezi Mungu atampeleka koti gani? Koti ipi utampeleka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Aweza, qadir, lakini ameizuia nafsi yake na kutodhulumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hafanyi dhulma. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid, wama Allahu yuridu dhulman lil'ibad, wama Allahu yuridu dhulman lil'alamin. Kwa nini? Lian anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla sababu yake lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Hana haja ya dhulma. Kwa nini akufanyia hiyo dhulma ili hali yeye iko kwake milki ya mbingu na ardhi zote, milki yote hiyo ni yake. Kwa nini akudhulumu wewe mwanadamu? Wadhulumu kwa sababu ni dhaifu, unahitajia. Ndio maana umdhulumu huyo shilingi 10, ukamdhulumu yule 100, ukamrusha yule mirathi yake, ukamdhulumu huyo haki zake za mali na ujira, kwa sababu ile pesa zake wazihitajia, uziongeze upate kuwa tajiri, uongeze akaunti yako. Ndio maana wadhulumu. Mwenyezi Mungu kwa nini adhulumu? Ili hali lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ufalme wote wa mbingu na ufalme wote wa ardhi hii ni ya nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa nini adhulumu? Hana haja kufanya dhulma. Ghani Hamid Mola Azza wa Jalla. Hivyo basi dhulma hii ndio inayofanyika ambayo Mwenyezi Mungu anasema mana'tuhu ala nafsi min an adhlima ahada, na wanadamu wanadhulumiana. Dhulma ya aina ya kwanza ya mfanyikazi mwenye kazi kumfanyia mfanyikazi huwa hadmu huquqi wa adamu istifai haqqihi fil amal, adamu i'taihi ajra alladhi yastahiqu, kutompa malipo yake anayostahili. Na ukimkatia Na ukimdhulumu mfanyikazi anayekufanyia kazi, aina yoyote ya kazi. Sikiza maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam kwa makini. Alhadithu yarwihi Muslim fi sahihihi an Iyas ibn Tha'laba qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man iqtata'a haqqa akhihi, yule atakayekata, yule atakayepunja haki ya Muislamu mwenzake. Umeipunja kama hivi tulivyotaja, kamwambia wewe nitakulipa shilingi 1000, akakufanyia kazi siku 30, ukazihesabu, mwisho wa mwezi ukampa shilingi 700. Umefanya nini? Iqtata'a, umekata haki ya mwenzako, kaipunja, kampunguzia. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, sisahau hadithi fi Muslim, haina mushkil katika isnad kabisa. Anasema Mtume azza wa jalla, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia moto, wajib aingie motoni. Wa harrama alayhi aljanna, na pepo kwake mtu sampuli hiyo ni haram. Wajib aingie motoni, haram kuingia peponi. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya uzito wa maneno haya, masahaba wakamuuliza, wa in kana shay'an yasira, hata kama huko kukata huko kupunja ni kitu kidogo. Wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, hata ukipunja kitu kidogo tu namna hii, kwa lugha yetu leo sema shilingi moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, hakusema naam, alisema walau kana qadiban min arak, hata kama ni sehemu ya mti wa mswaki, kijiti cha mswaki, sehemu ya kijiti cha mswaki arak, ukakikata ukamdhulumu Muislamu mwenzako, sehemu hiyo ya mswaki, kijiti, basi malipo yake faqad awjaba Allahu alayhi an-nar wa harrama alayhi madha janna. Hiyo ni kupunguza peke yake. Haya, yule ambaye anaichukua haki ya mfanyikazi wake kabisa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hakuna malipo, amfanyia kazi nyumbani kwake au kazini kwake, katika kampuni yake, katika kazi yake, na kazi yake yaendelea, yeye anakusanya mapesa, amdhulumu wazi wazi kabisa akiona, kwa sababu ana nguvu, kwa sababu awajua wakubwa fulani, ajua tena, amwambia ukienda ukishtaki wajisumbua, ukienda ukishtaki wajisumbua, au wajitia katika tabu zaidi, na wewe umemdhulumu tena, umwambia maneno hayo ya kumtisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thalathatun, qala Allahu azza wa jalla fi alhadith alladhi yarwihi Abu Hurairah عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi alhadith alqudusi qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, alhadith rawahu al-Bukhari fi sahihi, qala sallallahu alayhi wasallam qala ta'ala au qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, kama hadithi hii al-Qudusi alivyosema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Na hadithi nyingine anasema qala ta'ala thalathatun, watu sampuli tatu, ana khasmuhum yawm al-qiyamah, mimi ndiye mtesi wao siku ya kiyama, nitakwenda kusimamisha kesi mimi na wao. Kwa hivyo kesi hiyo, wale wanaohusika katika kesi hiyo ni watu wawili, mmoja wao ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni wewe. Yani wewe nani? Mmoja katika hawa watu watatu. Thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah. Hadith rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah.
Katika hao watu sampuli tatu hatutawataja kwa sababu ya wakati, tukiwataja itabidi tuwaeleze. Wa mwisho Mtume alayhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rajulun, na mtu istajara ajiran, amemwandika mtu kazi. Istajara ajiran, amemwandika mwenzake kazi, akamfanyia kazi, falam yu'tihi haqqah, kisha asimpe haki yake ya hiyo kazi aliyoifanya. Huyu ni moja katika wale watu watatu. Kipata wakati siku nyingine tutakuja kuwaeleza wote kwa kirefu, lakini mmoja wapo anayetuhusu hapa katika maneno yetu haya ni huyo ambaye istajara ajiran, alimwandika mtu kazi, kamfanyia kazi mpaka akatosheka, akaona raha na kazi yake, akimaliza lam yu'tihi haqqa, akamrusha haki yake, akamtafutia kila aina ya urongo, kila aina ya hujja, kila aina ya udhuru, ili aikimbie ile haki, asimpe haki yake. Basi kumbuka, unasimamishiwa kesi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yaum al-qiyama, kesi kubwa. Anayekwenda kusimamishia kesi hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikupangia mfumo wa kufanya kazi, alikuwekea nidhamu ya kazi, akakwambia inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Wewe ukawa umejiona una nguvu, ukajiona una kibri, ukajiona una uwezo wa kwenda kumdhulumu Muislamu mwenzako, una kesi kwenda kujibu mbele ya Mola Azza wa Jalla. Ahkamul hakimin. Nidham marsum min indi Allah Azza wa Jalla wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Dhulma mbalimbali wanazofanyiwa wafanyikazi leo, moja ni hiyo hiyo moja peke yake, adamu i'ta al-amili huquqa au ma yastahiquhu min al-ujra, kuwapa hao wafanyikazi wal ujara haki zao zile wanazostahili. Inafanywa kwa wingi katika ulimwengu huu wetu leo, kwa wingi sana, sehemu mbalimbali za ulimwengu huu, tena na watu ambao wanajiita Waislamu. Mtu ambaye anaingia msikitini kuswali au unaswali, alafu amsikia imamu anakusomea suratul Qasas, inni uridu an unkihak ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Nasikia maneno haya fi layli wan nahar, unasoma Qur'an ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini katika nidhamu hii ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga wewe uko mbali. Na dhulma zingine nyingi sura zake, pengine kwa sababu ya wakati haitoturuhusu kuyataja, lakini miongoni mwa dhulma vile vile wanazofanyiwa wafanyikazi ni dhulm ya ihtiqar wa su'ul muamala, ni kudharau na kuwatukana anayefanya kazi, na su'ul muamala, na kukaa naye kwa vibaya na kumtukana na kumtusi na kumpiga yule anayefanya kazi. Muamala mbovu kabisa anayefanyiwa yule amil anayefanya kazi, kwa sababu moja peke yake, hakuna sababu nyingine. Sababu moja ni kwamba yule mfanyikazi aliyekuja kufanya kazi ni dhaifu, maskini peke yake. Hilo ndio dhambi lake. Dhambi lake la kumfanya wewe ukamtukana na ukampiga kama unavyompiga mtoto mdogo ni kwa sababu dhaifu, maskini, hana pa kwenda. Na hiyo wanafanyiwa wafanyikazi. Mfanyikazi anatukanwa, anapigwa, tukanwa matusi kabisa, mpaka mamake anatukana, mpaka babake, pengine mpaka mkewe vile vile anapakwa matope. Jaa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim fi kitab al-aymani wan-nudhur, anapokea Imam Muslim maneno haya yafuatayo kutoka kwa Abu Mas'ud, sio Ibn Mas'ud, Abu Mas'ud anasema kuntu adribu ghulaman li bisawt, Siku nyingine ilikuwa nampiga kijana wangu kwa saut, ile fimbo ya kupigia, ile ala ya kupigia inaitwa saut, ya kupigia nayo kutia adabu, namtandika kabisa. Ghulam katika hadithi hii ni mamluk, wale watumwa zamani walikuwa wakimilikiwa, wanaitwa ghulam. Anasema kuntu adribu ghulaman li bisaut, kijana wangu anayenifanyia kazi. Siku nyingine alikosea au alifanya mambo ambayo ilikuwa siyataki, haya kunifurahisha, nikachukua sauti nikaanza kumtandika kabisa. Anasema Abu Mas'ud, fasami'tu sautan min khalfi, nikasikia sauti nyuma yangu. I'lam ya Aba Mas'ud, i'lam ya Aba Mas'ud, jua ewe Abu Mas'ud, mara mbili. Anasema Abu Mas'ud, falam afham as-saut min shiddati al-ghadab, sikuifahamu ile sauti inatoka kwa nani, kwa sababu ya ghadhab kubwa aliyokuwa nayo. Alikuwa na hasira na huku yuatandika, chapa kabisa, tandika kijana wake. Anasema hatta dana minni saut, mpaka sauti ikafika karibu. Ilipofika karibu, anasema Abu Mas'ud, faraaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko nyuma yake. Asema falamma raaitu, nilipomwona, saqata minni saut min haibati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ile haiba ya Mtume nilipomwona mbele yangu, anasema saqata minni saut, fimbo ikanianguka. Haiba, nyinyi katika lugha yenu ya mtaani mnasema akafreeze. Haiba kubwa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Tasawwar, Mtume yuko mbele yako na wewe unatandika kijana. Anasema Abu Mas'ud, faraaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasaqata minni saut min haibatihi. Subhanallah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Abu Mas'ud, i'lam ya Aba Mas'ud, jua ewe Abu Mas'ud, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'lam Aba Mas'ud, jua ewe Abu Mas'ud, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu aqdaru alayk, ana nguvu zaidi juu yako wewe, minka alayhi, kuliko wewe juu ya huyu kijana. Abu Mas'ud kusikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwa hurrun liwajhi Allah ya Rasul Allah, nimemwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala adribu mamlukan ba'dahu abada, na baada ya siku ya leo hakuna siku nitanyanyua mkono wangu kumpiga mamluk, kumpiga abd au kumpiga ghulam kuanzia siku ya leo. Huwa hurrun liabdillah liwajhi Allah, nimemwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama innaka law lam taf'al, law usingefanya hivyo Abu Mas'ud, lalafahatka an-nar, lalafahatka an-nar ay lalamasatka an-nar, usingefanya hivyo ulivyofanya kwamba umemwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, ungepashwa na moto wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.